Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, utayari kwa matangazo ya Mizizi ya Habari jioni hii ya Jumanne, ikiwa ni siku ya 15 katika mwezi wa Februari mwaka wa 2022. Mengi yamejiri mchana kutwa, na bila shaka ukiniona kwenye kiwambo chako inaashiria niko hapa kwa madhumuni ya kukujuza kuhusiana na matukio hayo. Lakini mwanzo kabisa, kama ilivyo ada na desturi, tuanze na vidokezo, halafu tuzamie taarifa zetu kikamilifu kwa dakika 30 zijazo. Kamati ya nidhamu ya tume ya IEBC kusikiza kikamilifu malalamishi dhidi ya mwakilishi wa kike wa Murang'a Sabina Chege ya kuwa chama cha Jubilee kilishiriki wizi wa kura. Rais Uhuru Kenyatta yu nchini Dubai kusaka miradi ya kuboresha uchumi. Katika makala ya leo tunakuletea uvumbuzi wa wanafunzi wa chuo kikuu nchini Kenya cha kusafisha hewa. Michezoni, jumla ya timu 8 kukabiliana katika mashindano ya raga ya mwaka 2022.
Hii ni Mizizi ya Habari na Samson Jura.
Shabash, dakika ni 30 za taarifa tendeti. Mfasiri wa lugha ya ishara siku hii ya leo ni Moses Gitonga. Kumbuka matangazo haya yanakuja mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya na pia katika mtandao wa YouTube KUTV Kenya Live. Tupe maoni, hisia na mapendekezo yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @KUTV_Kenya na vile vile @OJSamsons. Moja kwa moja tunaanza na taarifa yetu kuu siku hii ya leo ambapo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ameamua kuwa kamati ya nidhamu ya tume hiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi dhidi ya matamshi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Mwakilishi huyo wa kike anashutumiwa kwa matamshi aliyoyatoa huko Vihiga katika mkutano wa kisiasa akisema kuwa kulikuwa na wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Kamati ya utekelezaji wa maadili ya uchaguzi IEBC imetupilia mbali pingamizi la mawakili wanaomwakilisha mwakilishi wanawake wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Chege alifika mbele ya kamati hiyo hii leo kutokana na matamshi aliyotoa katika kaunti ya Vihiga wiki jana, akipendekeza kuwa Jubilee ilivuruga matokeo ya kura ya 2017 na kuna uwezekano wa kufanya hivyo tena katika uchaguzi wa Agosti.
Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu kwani
Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aliagiza kwamba pingamizi la mawakili waandamizi James Orengo na Otiende Amollo litupiliwe mbali na kesi hiyo kusikizwa kikamilifu.
What the IEBC should be doing now, instead of targeting the Honorable Sabina Chege, is opening the server which they refuse to open. Number two, I want to tell and speak directly to Mount Kenya region. These are signs that there is a lot coming in terms of making sure that your people do not progress in this country.
Chebukati alidai kwamba Chege alikosea katika matamshi yake, akisema watu wanaofuata maadili na kanuni wanapaswa kuhakikishia tena wapiga kura kwa kutopendelea kwa tume huru ya uchaguzi na usiri wa kura. Hata hivyo, mawakili wa Sabina Chege wakiongozwa na Seneta James Orengo walikashifu maamuzi ya tume hiyo kwa madai kuwa kanuni za maadili za uchaguzi hazitumiki kwa wanasiasa hadi kipindi rasmi cha kampeni.
When the matter was called out, we raised several objections, fundamentally to do with the jurisdiction of the committee and the Electoral Commission in handling this matter. Unfortunately, they have decided that they have jurisdiction. In making that decision, they only dealt with one ground. We raised 5 or more grounds as to why this matter should not proceed before the committee.
Mawakili hao pia wameonya tume hiyo ya IEBC Kwa uamuzi huo dhidi ya Sabina Chege unaweka utendekazi wa tume hiyo katika njia panda kikatiba. George Mapesa, Runinga ya KU.
Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta amewaagiza maafisa wa serikali ya Kenya kuwa mbele katika kuimarisha biashara ili kuipa nchi faida ya uwekezaji. Rais ambaye aliwaalika wawekezaji wa Ghuba kuanzisha maduka humu nchini, anasema taifa inahitaji kukubaliana na yale ambayo wawekezaji wanataka ili kuondoa madhara ambayo biashara inapitia.
Leo ni siku ya pili ya ziara ya kikazi ya Rais Uhuru Kenyatta huko Uarabuni, ambayo inapaswa kwenda kwa siku 3 ili kuonyesha nafasi za biashara na uwekezaji ambazo zinapatikana nchini Kenya. Hii ni jeki kubwa haswa katika ulingo wa uwekezaji. Katika kikao cha leo, Rais ametoa agizo kwamba maafisa wa serikali ya Kenya waongoze nchi katika kuwezesha biashara ili kuipa nchi faida kama kivutio cha chaguo la uwekezaji.
Kenya and the UAE, in particular Dubai, are transport and logistic hubs. And I encourage you to explore opportunities to harness the port and airport infrastructure in the two regions to make the transportation of goods through Kenya into East and Central Africa cheaper and indeed more efficient.
Manahodha wa wasimamizi wa tasnia na biashara kutoka Kenya na eneo la Ghuba, miongoni mwa wajumbe wengine, walihudhuria kongamano la biashara za juu ambalo lilifanyika ukingoni mwa maonyesho ya Dubai. Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa Kenya inataka kuimarisha biashara yake na Uarabuni, akibainisha kuwa bidhaa na huduma mbalimbali ambazo nchi za Uarabuni inaagiza kutoka sehemu nyingine za dunia zinaweza kutengenezwa na kuenezwa na nchi ya Kenya.
We have indeed noted a range of goods and services that the United Arab Emirates imports from the rest of the world. Products which we believe Kenya can ably produce and supply.
We feel happy that our national leadership is leading from the front in terms of ensuring that Kenya remains visible. And we are sure that this will bring us a lot of gains in terms of enhancing our business.
Haya yanajiri wakati ambapo mwonekano zaidi unahitajika katika suala la kuunda fursa za uwekezaji nchini kama sehemu ya mkakati wake wa kufufua nchi baada ya mlipuko wa COVID-19. Anodida, Runinga KU, Nairobi.
Shukran sana Anodida kwa taarifa hiyo. Na sasa tukiingia katika ulingo wa siasa, viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Garissa wamepuuzilia mbali madai kutoka kwa wenzao wa Kenya Kwanza eti kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni mradi wa serikali. Usemi wao unafuatia shutuma kali kutoka kwa kundi linalomuunga mkono naibu rais Daktari William Ruto. Viongozi wa ODM wamemtaja Odinga kama mradi wa wananchi na kuahidi kumuunga mkono katika uchaguzi ujao.
Katika mkutano wa majadiliano kwenye hoteli moja eneo la Garissa, viongozi hao wa ODM tawi la Garissa wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti hiyo Mohamed Ali wamewasuta wenzao wa Kenya Kwanza kwa kumuita Raila Odinga mradi wa serikali.
People who are dreaming that Baba is a project, we want to tell them very clearly that Baba is a project of the people. He is always the people's choice and he shall always remain so.
Kwa muda sasa viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wameendelea kumshutumu Raila kuwa ni mradi wa serikali, wakisema hafai kupewa nafasi ya uongozi wa nchi.
Tumekataa project. Tumekataa project. Azimio ni project. Azimio ni mradi. Ni mradi ambao unasukumwa na wale ambao wanataka wafanye self preservation.
Hata hivyo, viongozi hao wa ODM wanasema kuwa Raila hawezi kuwa mradi wa mtu yeyote, na wanaomuita mradi wameona dalili za kushuka kwa umaarufu wao miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu.
Tuko na changamoto juu ya kuhusu elimu. Walimu wengi wametoroka hapa kwa sababu ya security, na baba ameongea juu ya hiyo. And then mambo ya livestock na agriculture.
He has also talked about livestock and agriculture as an affirmative action, and then juu ya insecurity and then opportunities for our youth.
Aidha, tawi hilo la ODM limekariri kumuunga mkono Odinga, wakimtaja kama kiongozi mwenye maono bora kwa eneo la Garissa.
Akina mama tunaambia tunapeleka baba State House wajitokeze vizuri, manake ni kana mama na youth ndio huwa wanapiganga kura.
People who are dreaming that Baba is a project, we want to tell them very clearly that Baba is a project of the people. He is always the people's choice and he shall always remain so.
Kama njia ya kumhakikishia ushindi kiongozi huyo wa Azimio, viongozi hao wa ODM wamesema watawarai watu wengi wajiunge na ODM na muungano wa Azimio katika kaunti ndogo zote eneo la Garissa. Nikiripotia Mizizi ya KU, mimi ni Henry Tende.
Na tukisalia na masuala ya siasa, naibu rais Daktari William Ruto amerusha cheche za kashfa kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akidai kwamba alilemewa na wajibu wake kama kiongozi wa upinzani na hivyo ataweza kuchukua jukumu la kuwa rais. Ruto alinena haya walipokuwa wakizuru maeneo ya Nkuso, Kitengela na Kimana katika kaunti ya Kajiado.
Uchaguzi mkuu wa Agosti zinaendelea kupamba moto, huku wanasiasa wakionekana kuzidi kupakana tope na kurushiana cheche za kashfa. Naibu wa Rais Daktari William Ruto hii leo amemkashifu kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akisema kuwa alishindwa na wajibu wake kama kiongozi wa upinzani.
And you want to tell us you want to discuss about government. If you have failed in the opposition, you can never have a chance to form any government.
If you have been unable to lead the opposition, you are not in a position to lead government. Kweli ama si kweli?
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, ambaye pia alihudhuria mkutano huo, alidai kuwa Raila hawezi kuleta ajenda mpya humu nchini, huku akimtaja kama kibaraka wa Rais Uhuru Kenyatta.
We want to urge you to reject Project Raila, kwa sababu Raila amekuwa kibaraka na yeye anataka kuendesha mambo ambayo imekuwa inaendeshwa na serikali yenye naenda.
Semeni akwende, kitendawili aende, kitendawili aende, hasa waingie.
Viongozi hao wanaounga mkono muungano wa Kenya Kwanza vilevile walimuhusisha Raila na ufisadi, wakitaja kwamba anatumika kuwaficha wafisadi.
Wezi wa Kemsa wamejificha nyuma ya nani? Wezi wa pesa ya kaunti kama huyu Lenku wa hapa pia amejificha nyuma ya mzee wa kitendawili.
Ruto ameahidi kupiga jeki sekta ya ukulima ambayo ni mojawapo ya vitega uchumi katika kaunti ya Kajiado ili kuboresha maisha ya wakazi wa Kajiado wakichaguliwa. Haya yanajiri baada ya Ruto iliyokutana na wawakilishi wa Baraza la Biashara Ulaya humu nchini kwa kile anachotaja kama kujadili mpango wake wa uchumi wa bottom up na wawakilishi 17 wa mataifa ya Ulaya. Mutweri Eliud, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, kulingana na kopo langu la kronomita, dakika zimekatika 13 baada ya saa 12:30 thenashara, na mwelekezi wangu ananifahamisha kuwa ni muda mwafaka wa sisi kwenda madukani. Ila nakusihi usiondoke, maana ndani ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na mengi zaidi, ikiwemo makala maalum siku hii ya leo.
Cancer is the second leading cause of death in the world. However, chances of survival have increased due to the improvements on screening and treatment. In fact, Cancer Awareness Day is celebrated every year on the 4th of February, seeking to create global awareness.
Cancer, if diagnosed early, is curable. It's important that when you discover an abnormal swelling or a change in skin color or your normal body contour, that you seek medical attention early so that if it's cancerous, it's detected early and actually treated.
This week on Focus on Health, we are going to be demystifying matters cancer.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and Repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Reducing time wastage enhances productivity.
eWorker's main backbone is to enhance productivity, right? So we want to make sure that students' productivity is enhanced in the sense that you can quickly jump on a scooter, shorten that 20 minutes to let's say 5 minutes, get into your lecture on time, and you're not sweaty, and you're still fresh. With regards to how we are going to deploy, we're going to have a number of designated parking zones all over the campus.
Unatazama Mizizi ya Habari na Samson Jura.
Karibu tena. Kumbuka unaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram at KUTV Kenya. Mimi napatikana katika Twitter at OJ Samson, Facebook, Instagram at Samson Jura. Haya basi, tuendelee na taarifa zetu. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga wametafuta suluhu kwa chanzo cha magonjwa kama pumu kupitia utengenezaji wa kifaa cha kusafisha hewa kwa kutumia malighafi ya humu nchini. Nilipata fursa ya kuzungumza nao na kuandaa makala ifuatayo. Hewa safi polepole yageuka kuwa bidhaa ya kifahari wala si hitaji kwa sababu ya uchafuzi wa hewa kupitia harakati za binadamu kusaka riziki inayogeuka kuharibu mazingira. Usafi wa hewa nyumbani hautiliwi maanani kama usafi wa hewa ya nje, ingawaje ni chanzo cha maafa hasa miongoni mwa watoto. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, mwaka 2019 zaidi ya watoto wachanga 500,000 walifariki kufuatia uchafuzi wa hewa, na hali hii isiposhughulikiwa basi visa hivi huenda vikaongezeka. Mintarafu hii, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga cha Sayansi na Teknolojia wametengeneza kifaa kinachosafisha hewa na ni ya bei nafuu, hivyo basi familia nyingi zitapata uwezo wa kufurahia hewa safi manyumbani mwao. Wanafunzi wa Just, David, Carol, Tony na Kenaz ndio wavumbuzi wa kifaa hichi kwa jina Clean Air ambacho kimetengenezwa na Mwanzi. Ndoto yao kuu ikiwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hii iko sokoni ili kufika majumbani mwa watu wengi.
We began back in 2019, but then we incorporated our company officially in 2020. So the main purpose that made us began this idea of clean air. First, as Kenyan youths, we were looking for opportunities so that we can put ourselves out there and be successful in life.
Uvumbuzi huu ulitokana na wazo la kutafuta suluhu kwa watu ambao huathiriwa baada ya kupumua hewa isiyo safi, kama vile Kenaz, mmoja wa waanzilishi wa Clean Air, ambaye mara kwa mara huathiriwa baada ya kupumua hewa yenye moshi au harufu kali inayotokana na mafuta ya kujipaka au marashi.
Indoor air actually is enclosed, and a lot of things, a lot of products that we use inside our houses, the detergents, furnitures, all contribute to indoor air quality. And the other reason is that from personal experiences, personally, I'm allergic to dust, I'm allergic to various scents.
Umbo lake linalifanya kuwa nzuri kutumika ndani ya ofisi, nyumbani na ndani ya magari ya saa ya umma ambayo hubeba watu zaidi ya watano. Wanafunzi hawa wana ndoto ya kutengeneza bidhaa ambayo mtu yeyote anaweza mudu kununua licha ya uwezo wa mfuko wake.
Our target market are basically people who are living in the urban centers. Of course, the urban centers are more polluted than the rural areas. But also, we are looking towards the rural areas because in the rural areas where we use these unclean fuels, you see, like firewood in the homes actually. So it's also a product for them too.
Mwanzi ambao hushikilia sehemu muhimu ya kifaa hicho una vijishimo ambapo hewa huingia ili sensa zilizoko humo ndani kupima na kutathmini hali ya hewa inayopumuliwa na kutoa maelezo kupitia kiwambo chake, kikionyesha ikiwa hewa hiyo ni salama au la.
Vilevile una uwezo wa kusafisha na kuachilia hewa safi nyumbani.
So every sensor sends its data to the display, and the display actually can actually analyze the data in terms of what actually has been happening inside your house, inside the car, for the number of days actually that you've been recording that data.
Vumbi, uchafu na gesi hatari huchafua hewa tunayopumua majumbani tunamoishi au tunapofanyia kazi, na hili ni hatari kwa afya mwanadamu na wanyama. Upumuzi wa hewa chafu umechangia kwa maradhi yanayohusiana na upumuaji kama vile pumu na hata saratani ya mapafu. Vilevile inahusishwa na maradhi ya moyo hata kiharusi. Ndiposa pana haja usafishaji wa hewa ya nyumbani na nje.
We are an impact-driven team, and what we care about much is the impact. So the reason why I'll tell someone, actually I'd prefer a clean air purifier more than any other purifier outside there is because we are using first sustainable products, sustainable materials to make our products.
Hewa chafu hudumaza hali ya masomo baina ya wanafunzi madarasani pamoja na uzalishaji katika sehemu za kazi. Sasa taifa la Kenya linang'ang'ana kupunguza nyayo za kaboni katika mazingira. Uvumbuzi kama huu utasaidia katika kutoa suluhu kwa chanzo cha magonjwa, kubuni nafasi za ajira pamoja na kupunguza kutegemea mataifa kama Uchina na Marekani kutengeneza vifaa aina hii ambavyo vijana humu nchini wamedhihirisha wakipata usaidizi kutoka kwa serikali wanaweza kutatua shida nyingi za humu nchini. Samson Jura, KUTV.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo imetuzalishia akiba ya neno siku hii ambapo tunaangazia neno kiwambo, manake ikiwa sehemu ya tarakilishi au televisheni kinachoonyesha picha. Matumizi katika sentensi: kompyuta iliyovunjika kiwambo ina matatizo. Narudia, kompyuta iliyovunjika kiwambo ina matatizo. Taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI hii leo katika hafla ya uzinduzi imezindua vifaa viwili vikuu nchini vitakavyosaidia katika uchunguzi na upimaji wa ugonjwa wa malaria na COVID-19. Hafla hii ya 12 imefanyika hii leo katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi na inatarajiwa kuendelea kwa siku nyingine tatu hadi tarehe 18 Februari mwaka huu.
Katibu Mkuu wa Utawala wa Wizara ya Afya Rashid Amani aliendesha shughuli nzima ya uzinduzi wa vifaa vya upimaji wa malaria na COVID-19, lengo kuu likiwa ni kuboresha afya nchini. Kauli mbiu ya hafla hiyo ni kujenga sekta thabiti ya afya kupitia uwekezaji katika data ya sayansi, utafiti, teknolojia na ubunifu.
It is also equally gratifying for me to officiate in commissioning of two research products or innovations, namely the Malaria Rapid Diagnostic Kit, branded PlasmoCheck, and the PCR COVID-19 testing kit, branded ChemCov PCR, both of which were developed by our own distinguished scientists at KEMRI.
Vifaa hivyo vimetambulika kwa majina ya ChemCov PCR kit ya COVID-19 na PlasmoCheck kit ya malaria. Vifaa hivi vilivumbuliwa na kufanyiwa utafiti na wanasayansi wa taasisi ya KEMRI, na kulingana nao vinaweza kutambua kwa urahisi walioambukizwa magonjwa yote mawili.
The kit is an innovation in KEMRI developed by our own scientists, and the kit has been tested in various laboratories in KEMRI and outside, and has been found to be 100% sensitive and 100% specific. What does this mean? It means that the kit is able to identify a true negative and a true positive.
Rashid Amani hata hivyo amehimiza wananchi hasa vijana na wanasayansi kujihusisha na utafiti, akitilia mkazo kuwa wenye maarifa huja pamoja kujadili masuala ya afya.
The kit is available right now, people can procure, and also it can be used right now in our health facilities at the various pharmacies, and it's available to be used at national level.
Hafla hii inatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa tarehe 18 Februari mwaka huu.
Rais Uhuru Kenyatta awali, hata hivyo, katika mkutano wa Muungano wa Afrika AU nchini Ethiopia, alisema Afrika imepiga hatua kubwa katika kupambana na ugonjwa wa malaria.
Kupitia uzinduzi huu, taasisi ya KEMRI inapania kuendeleza utafiti zaidi ili kupata suluhisho katika changamoto za afya nchini. Caroline Kimwele, KUTV, Nairobi.
Timu ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande Kenya Simbas wanatarajiwa kuanza mazoezi yao wiki hii kabla ya kombe la raga la Afrika ya mwaka 2022 mwezi Julai. Samahani, mchezo huu ambao ni wa kufuzu kwa kombe la dunia la raga ya mwaka 2023 utafanyika Marseille na Aix-en-Provence nchini Ufaransa. Kenya na Uganda zitamenyana katika robo fainali na mshindi atachuana nazo Senegal au Algeria katika nusu fainali, huku mshindi kati ya Namibia na Burkina Faso na Zimbabwe dhidi ya Ivory Coast itacheza nusu fainali nyingine. Mshindi atafuzu moja kwa moja kwa kombe la dunia nchini Ufaransa kumenyana na New Zealand, Italia, Uruguay na wenyeji Ufaransa katika kundi moja. Mchezaji nambari 1 wa tenisi duniani Novak Djokovic amevunja kimya tangu azuiliwe Melbourne nchini Australia mnamo Januari, jambo ambalo lilisababisha kufukuzwa kwake kutoka nchini humo baada ya kughairiwa kwa visa yake kuhusu hali yake ya kuchanjwa dhidi ya COVID-19. Djokovic ambaye alizungumzia uvumi kuhusu muda wa hali yake ya kuambukizwa COVID-19 mnamo Disemba mwaka jana, alidokeza kwamba anaonelea kukosa vikombe vya siku zijazo kuliko kulazimishwa kupata chanjo ya korona. Alikanusha zaidi madai ya kuhusishwa na vuguvugu la kupinga chanjo, lakini aliunga mkono haki ya mtu binafsi kuchagua kile anachoweka katika mwili wake.
Vaccination is probably the biggest effort that was made. Probably half of the planet was vaccinated, and I fully respect that. But I've always represented and always supported the freedom to choose what you put into your body. And for me, that is essential. It's really the principle of understanding what is right and what is wrong.
Na mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa zetu jioni hii. Mengi zaidi ni katika lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3, nayo Mondi Otieno atakayekuwa na kuletea taarifa hizi na nyinginezo kwa njia inayokuhusu wewe, ndewe na sikio. Nite Samson Jura, naye aliye katika lugha ishara siku hii ya leo amekuwa ni Moses Gitonga. Saa 1 kamili VOA Swahili itakuwa hewani. Alamsiki.